Mungu awape subra wakati huu wa majonzi. Turejelee taarifa yetu ya awali ambapo simanzi imetanda katika kijiji cha Tumoek eneo la Kipkelion Magharibi, kaunti ya Kericho, kufuatia mkasa wa moto ambapo watu sita wa familia moja waliangamia kwenye mkasa huo. Inaarifiwa kuwa changamoto za mawasiliano na uchukuzi zilitatiza shughuli za uokoaji. Winfrey Owino na taarifa hiyo kwa kina.
Mapema Jumatatu, wakazi wa kijiji hiki cha Tumoek, eneo la Kipkelion Magharibi katika kaunti ya Kericho, bado walikuwa kwenye mshtuko kufuatia mkasa huo wa moto wa Jumapili usiku ambao uliishia mauti ya watu sita wa familia moja, huku mali yao ya thamani isiyojulikana ikigeuzwa majivu. Waathiriwa waliteketezwa na moto wakiwa usingizini usiku wa manane. Haya ni makazi yao ambayo sasa yameharibiwa kabisa na moto huo. Ni mmoja tu katika familia hii aliyenusurika kifo. Dennis Kiprotich mwenye umri wa miaka 30 anasimulia yaliyojiri usiku huo.
Walikuwa wanalala kwa nyumba moja, tukajaribu kutoka kuangalia, hakuna venye tungesaidia bado. Moto ilikuwa imeshika kila mahali, sasa hakuna venye tungefanya. Sasa tukaangalia tu, tukajaribu kufungua, lakini haikuwezekana. Kulikuwa na petroli na power saw ilikuwa hapo ndani.
Kiprotich alikuwa amesafiri na shangazi yake kutoka kijiji jirani. Anasema lengo lao la kuja hapa ilikuwa ni kusaidia familia hii kuvuna mahindi shambani. Kutokana na uhaba wa maji eneo hili, majirani nao wanasema ilikuwa vigumu kuuzima moto huo.
Tukakuja kujaribu kusaidia hii familia lakini haikuwezekana. Tulijaribu hata kufungua mlango ingawa moto ilikuwa imezidi na hatukufanikiwa. So tukapoteza hao majirani wetu watu sita wa familia moja.
Alice Yegon, chifu wa kata ya Kapkwen, anaelezea changamoto zilizokuwa kikwazo kwa juhudi za uokoaji, ikiwa ni pamoja na barabara mbovu na mawasiliano. Viongozi wa kisiasa eneo hili nao wanaitaka serikali ya kaunti ya Kericho kutenga fedha za kuimarisha uchukuzi eneo hili.
Ni kutoa tu wito kwa serikali yetu ya county government ya Kericho kwamba sehemu hii inahitaji allocation kubwa kuliko hata ile bajeti yenye tunafanyaga kwa county government yetu kupitia kila ward.
Tuna baba mwenye amepoteza mke wake, amepoteza watoto wake watatu, amepoteza dada yake na amepoteza shemeji yake. So ni jambo nzito kabisa na tunasema pole kwa familia.
Vile hii ajali vile ilitokea, watu wa hapa walikuwa wanakimbia kwenda kuita majirani wakuje waokoe, lakini kufika hapa haikuwezekana. Kwa hivyo tungeomba sana, ikiwezekana tupate barabara, network. Tuko na shida ya network, transformer, ikiwezekana tusaidiwe kabisa.
Kwa sasa miili ya walioaga inahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya St Vincent eneo la Muhoroni ikisubiri kufanyiwa upasuaji. Winfrey Owino, KTN News.